Hashtag moja ya WajueTV, mimi naitwa Ivy. Moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanajitihada sana katika kazi zao ni pamoja na Ronze. Tumeanza kumuona amekuwa anatoa ngoma zake, lakini pia ana video zake ambazo ni kali, ukiangalia unasema yo, this guy kuna kitu ambacho nakitafuta katika hii industry ya muziki wa Bongo Flava. So tuko na Ronze hapa anatuambia mwaka jana kwake ulikuwaje upande wa career yake, lakini pia 2023 amejipanga na nini zaidi kuletea mashabiki zake. Huyu hapa Ronze. Mambo vipi?
Kama kawa inakuwa shwari kabisa.
Uko poa? 2022 ilikuwaje kwa katika upande wako wa career?
Ilikuwa poa kwa sababu ni mtu ambaye nimejifunza vitu vingi kwenye mwaka huo, kwa sababu nimepitia mapito mengi kwenye muziki wangu, nimepitia ushindi mwingi na naamini kabisa 2023 nitafanya maajabu makubwa zaidi ya 2022 kwa sababu vile vitu vimenifundisha kitu na ulikuwa mwaka poa sana kwangu kabisa.
Ulikuwa unatoa ngoma nyingi sana, video unajitahidi, uko under management, si ndio? Asilimia ngapi ya vitu ambavyo umeviachieve katika asilimia 100 kwenye muziki wako?
Mi nadhani bado siwezi nikaweka asilimia, but naamini kabisa bado nahitaji support kutoka kwa mashabiki zangu, kwa sababu nikiweka asilimia kumbe watajua kumbe ushafikia asilimia 80, kwa hiyo inatosha kwa sisi kukusupport, lakini mi naona bado sana, kwa hiyo nahitaji waendelee kunisupport kwa sababu mwaka huu naamini ni mwaka wa ushindi zaidi. Kama hivyo nimeachia ngoma yangu.
Alikuwa ni Ronze, umemsikia kitu ambacho ameweza kukijibu mwaka 2022 ulivyokuwa na mwaka 2023 utakavyokuwa. Yes, ana ngoma pamoja na Kusa amefanya inaitwa Dawa, it's a remix and actually yupo katika process za kufanya video. Tutegemee anytime video inaweza ikawa out, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana, achana na ubora wa audio, lakini upande wa video pia yuko vizuri. So tutegemee pia maajabu 2023 kutoka kwa Ronze. Pengine mwaka huu ukiisha anaweza akawa katika ile list ya wale wasanii ambao wamefanya vizuri. I don't know atakuwa namba ngapi, mimi sijui, lakini anafanya kazi nzuri sana Ronze. Mimi naitwa Ivy, ilikuwa ni hashtag moja ya WajueTV.